Habari?
Njema kabisa, habari ya siku.
Safi bwana, habari siku nyingi bwana.
Unaendeleaje?
Asante sana.
Habari ya Channel 10?
Safi kabisa bwana.
Karibu sana.
Asante sana bwana.
Karibu, karibu, karibu.
Ah, shukrani.
Karibu. Karibu kiti.
Okay. Asante sana.
Yeah, karibu sana. Yeah.
Naam bwana, habari za siku nyingi?
Njema.
Ndio bwana.
Tumshukuru Mungu.
Umepotea sana Masele.
Tupo tunaendelea na maisha.
Leo tukasema Channel 10 tukutembelee ofisini kwako.
Karibuni sana.
Okay, asante sana.
Karibuni, nimefurahi.
Ah, asante.
Karibu na kahawa.
Asante sana, shukrani.
Yeah.
Mchaka mchaka wa kampeni unaendelea bwana Masele. Oktoba vipi? Tunatiki au ni vipi?
Oktoba tunatiki. Tunatiki na sio tu tunatiki, ninakwenda kumchagua Rais Samia na sababu ninazo za kumchagua Rais Samia. Kwa hiyo mimi na familia yangu tutakuwa wa kwanza kwenye mstari wa kupiga kura. Tutakwenda kumchagua Rais Samia na wabunge wa CCM na madiwani wa CCM. Kwa hiyo tunatiki Oktoba.
Naam, mtazamaji, karibu katika kipindi maalum. Mimi ni Hamisi Mkotya na kukaribisha ungana nami katika kipindi hiki, na leo tumemtembelea mwanasiasa kijana ambaye amepata kurindima na kuvuma katika siasa za Tanzania. Alipotea kidogo hapa, hatujamuona na nini, lakini Channel 10 tukasema leo tuweze kumtembelea ofisini kwake ili tuweze kufahamu mambo mbalimbali. Amekuwa mbunge kwa kipindi cha miaka 10, lakini ameweza kuhudumu katika serikali na nje ya serikali, na pia ameweza kuhudumu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Comrade Stephen Julius Masele, huyu ndiye ambaye kwa siku ya leo Channel 10 tumemfuata ofisini kwake kwa ajili ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali kutoka kwake. Ni mwanasiasa kijana mwenye uzoefu na siasa za ndani ya Tanzania na siasa za kimataifa. Yeye amepata kuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais akishughulikia muungano na mazingira, lakini amepata kuwa naibu waziri wa nishati na madini katika serikali ya awamu ya 4 chini ya Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Na katika siasa za kimataifa amepata kuwa spika wa bunge la Afrika, kwa kifupi PAP. Stephen Julius Masele, huyu ndiye ambaye kwa siku ya leo tunazungumza naye. Kumbuka mtazamaji, kipindi hiki kinakujia ni katika kipindi cha Lala Salama kuelekea Oktoba 29, ambapo Watanzania wakwenda kufanya maamuzi ya kuchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Sasa katika kipindi cha kampeni chote hichi, miezi miwili ya kampeni, tumesikiliza hotuba mbalimbali, tumeona watu mbalimbali wamemwelezea zaidi mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia vile vile ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika siasa za ndani zaidi. Sasa leo tukasema tumtafute Comrade Stephen Julius Masele tujaribu kuona Rais Samia kimataifa, dunia inamtazamaje? Tanzania ikoje katika taswira ya dunia? Tumeona wakati huu wa kampeni kwamba watu wamemzungumza zaidi Daktari Samia Suluhu Hassan katika siasa za ndani zaidi, na wewe ni mzoefu katika siasa za kimataifa. Hebu tueleze kwa kifupi, kwa uzoefu wako, taswira ya Tanzania huko duniani ikoje na dunia inamtazama vipi Dr. Samia Suluhu Hassan?
Tanzania kimataifa ni nchi ambayo ina heshima kubwa, na heshima hii imejengwa na msingi imara tangu enzi ya upiganiaji wa uhuru wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara na hususan kusini mwa Afrika. Utakumbuka nafasi ya Tanzania kwenye harakati za ukombozi wa Afrika. Wapigania uhuru wengi walitunzwa hapa, walipokea mafunzo hapa na waliweza kuenda kupambana kupigania uhuru nchi zao. Sasa baada ya zile harakati za ukombozi kukamilika, ndipo siasa ya Afrika na siasa ya kimataifa ikahama, mitazamo ikabadilika. Na utakumbuka hapo palikuwa na vita baridi baina ya nchi za magharibi na nchi za mashariki. Kwa hiyo sisi Tanzania tuliungana na nchi nyingi za Afrika upande wa mashariki. Kwa hiyo tulikuwa tunafuata siasa za mlengo wa mashariki ambao ulikuwa ukiongozwa na Urusi kwa maana ile jumuiya ya Kisovieti kabla haijavunjika, lakini pia China. Sasa kwa siasa za hivi karibuni, Tanzania nafasi yake imeendelea kuwa pale pale kimkakati na kulingana na historia hiyo ambayo imejengwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo utaweza kuona kwenye mambo muhimu yanayohusu bara la Afrika, Tanzania inakuwa inasikilizwa, inatoa mtazamo gani ingine. Sasa kwenye siasa za sasa hivi bado nafasi yetu iko pale pale. Kwanza kijiografia, Tanzania katika ukanda wa nchi za mashariki, Afrika Mashariki, ni nchi ambayo imekaa kwenye jiografia nzuri, inafikika kirahisi kwa njia zote za maji, za anga na barabara. Lakini size ya nchi pia ina maana kubwa sana kwenye unapozungumzia ushawishi wa kisiasa. Nchi yetu katika nchi za Afrika Mashariki ni moja ya nchi kubwa. Ukiongeza na Kongo ambayo imeongezeka kwenye Afrika Mashariki, Tanzania inakuwa namba 2 kwa Kongo kwa ukubwa na population. Wakati marehemu Rais Magufuli akiwa rais wa Tanzania, alikuwa hapendi sana kusafiri kwenda kwenye vikao vya nje, kwa sababu Tanzania hatuishi kama kisiwa na sisi tunashirikiana na mataifa mengine. Lakini mara zote alikuwa akimtuma makamu wa rais ambaye alikuwa ni Rais Samia kushiriki vile vikao. Kwa bahati nzuri, wakati huo mimi nilikuwa tayari na hudumu katika Umoja wa Afrika kama naibu spika wa Bunge la Afrika, na baadaye nikawa spika, na tulikuwa nikimuona kwenye vikao vingi vya African Union Rais Samia akija kama makamu wa rais. Kwa hiyo vikao vingi tulikuwa tukikaa Addis anakuwepo, tukienda nchi zingine kwa maana ya kuzunguka, tumeenda Mauritania, Nouakchott alikuwepo, kila mahala alikuwa akishiriki. Sasa unaweza kuona ni namna gani mchango wa nchi, lakini na mtu anayeshiriki vile vikao anaendelea kupata uzoefu na kuiunganisha nchi, kwa sababu nchi inaunganishwa na watu. Kwa hiyo alifanya kazi kubwa sana kipindi hicho, na ndio maana tulipopata bahati mbaya sasa ya kuondokewa na rais wetu Magufuli, haikuwa kazi ngumu, yaani ile transition haikuwa ngumu sana kwa Rais Samia kuendeleza pale walipokuwa wanaendelea na Rais Magufuli, kuanzia kwenye shughuli za ndani ya nchi, lakini pia na shughuli za kimataifa. Alifahamika na marais wenzake kwa sababu kwenye klabu yao ya marais wana urafiki, wana ukaribu. Kwa hiyo wenzake walimfahamu. Kwa hiyo hata alipokuja kuwa rais yeye hakuwa mgeni kwao. Kwa hiyo ilirahisisha mambo mengi ya Tanzania kwenda kirahisi, na unaweza kuona tu hata tulikuwa na chaguzi mbili za kimataifa, uchaguzi wa marehemu Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, lakini pia na uchaguzi wa Profesa Janabi. Unaweza kuona namna ambavyo Tanzania iliungwa mkono na mataifa mengine ni kwa sababu ya mahusiano. Kwa hiyo mahusiano yanajengwa na mtu, kwa sababu nafasi hiyo hiyo unaweza akakaa mtu mwingine na asifanye hivyo, asiweze kuyajenga hayo mahusiano. Kwa hiyo nachotaka niseme tu kwamba mimi kwa vile nilibahatika, nipata bahati hiyo ya kuona kwa macho yangu, kushuhudia ushiriki wa rais wetu katika vikao vya kimataifa na shughuli mbalimbali za kimataifa, nimeweza kuona faida ambayo Tanzania imeipata kwa yeye kuwa ni sehemu ya jamii ya jumuiya ya kimataifa. Na ikumbuke kwamba katika taifa lolote rais ndio mwanadiplomasia namba moja. Kwa hiyo hata Tanzania tunapozungumzia diplomasia, mwanadiplomasia namba moja ni rais Dr.
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mahusiano ya nje na nchi yetu yanajengwa na rais. Na watu wengi pengine hawaoni faida zipi tunazipata. Kwa hiyo kwa mfano tumepitia kipindi kigumu sana cha COVID-19.
Kile kipindi mipaka ilifungwa, dunia ilisimama na nchi nyingi ziliathirika kiuchumi na kibiashara, na maisha ya kawaida ya watu yaliathirika sana. Lakini unaweza kuona namna ambavyo Rais Samia alivyoweza kutumia uzoefu wake wa kimataifa, kwa sababu sio nchi zote zilibahatika kupata mkopo nafuu kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF. Sio nchi zote zilibahatika kupata, lakini Tanzania, kwa sababu Rais Samia alipochukua madaraka aliweza kuifungua nchi na kutimiza masharti ya kuweza kuqualify, kuifanya nchi qualify kupata mkopo nafuu kutoka IMF.
Hapa katikati ndani ya kipindi cha miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeshuhudia ziara nyingi za marais kutoka nchi mbalimbali wakiingia nchini Tanzania na kusainiwa mikataba mbalimbali hapa nchini. Lakini si hivyo tu, hata rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesafiri ziara nyingi kwenda nje ya nchi huko kimataifa. Hii kupishana kwa marais, anaingia huyu anatoka, anaingia anatoka, mama anakwenda anarudi, ina maana gani katika diplomasia ya kimataifa?
Kiukweli kwamba ukiona marais wengi wanakuja Tanzania, manake wanavutiwa na mazingira ya Tanzania, na hiyo pia inaonyesha jinsi rais wetu, kwa maana ya Rais Samia Suluhu Hassan, anavyoheshimika kimataifa. Kwa hiyo utaweza kuona wakuu wa nchi wanakuja Tanzania, lakini unaweza kuona wakuu wa mashirika makubwa duniani wanakuja Tanzania na makampuni makubwa yanakuja Tanzania. Sasa katika wanapokuja ziara zile, mara nyingi unaona kuna mikataba inasainiwa. Mheshimiwa Rais anashuhudia mikataba mbalimbali inasainiwa. Ile mikataba ina manufaa kwa nchi yetu. Yale makubaliano yanasainiwa yana manufaa makubwa kwa wananchi wetu na kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo unaweza, kama ungekuwa na mekanizmu ya kupima mikataba ambayo imesainiwa kipindi hiki na manufaa yake ambayo yamejionyesha moja kwa moja, ungeweza kuona kwa kiwango gani Rais Samia amefanya kazi kubwa sana kwa kipindi kifupi sana. Na ndio maana unaweza kuona hata baada ya kuchukua kijiti cha urais kulikuwa na miradi mikubwa. We were very ambitious wakati wa awamu ya tano. Tulianzisha miradi mikubwa sana. Unaweza kuona mradi kama wa Rufiji ambao umejengwa na Misri, bwawa la Mwalimu Nyerere.
Bwawa la Mwalimu Nyerere,
Unaweza kaona mradi huu wa reli SGR, lakini pia uwekezaji mkubwa kwenye shirika letu la ndege.
SGR,
Hii ni mifano mitatu, lakini iko mingi. Hata miradi ya barabara bado ni mingi sana ambayo ilikuwa imeanzishwa. Kuna daraja la Kigongo Busisi, daraja la Pangani.
Kigongo Busisi.
Sasa hii miradi yote hii inahitaji pesa nyingi sana kuikamilisha. Ni pesa nyingi kweli kweli. Yaani ukichukua pesa zote zile huku kwenye chungu, kwenye kibubu kuna kauka. Kwa hiyo inahitaji maarifa makubwa ya rais kwamba miradi ile iendelee na huku kwenye kibubu pasikauke. Kwa maana kwamba uendelee kulipa mishahara, uendelee kutoa huduma za afya, uendelee kutoa huduma za elimu bila kukwama, na uendelee kuwalipa wakandarasi bila kukwama. Sasa kwa kuongea tu unaweza kuona ni kitu chepesi, lakini sio nchi nyingi zinaweza kufanya hivyo. Nchi nyingi hazikopesheki, lakini Tanzania inakopesheka. Kwa sababu chukulia tu katika mfano tu hata wa mtu tu kawaida, ukienda benki, kama huna sifa za kukopesheka, benki itakukopesha? Haiwezi. Kwa hiyo lazima ile balance sheet yako iwe ina nafasi ya kwamba una lile deni lako linahimilika, na linapokuwa linahimilika manake una room ya kuweza kukopa tena au kupata funds zingine kutoka maeneo mengine, lakini ili ubalance miradi yako iendelee na maisha mengine ya wananchi yaendelee. Kwa sababu ukishindwa kubalance hapo, lazima kuna sehemu itakauka na lazima utasikia reaction kwamba miradi inaweza ika dry isifanyike, ama wananchi kule wakawa hela waioni.
Ndio maana wakati fulani kulikuwa na misemo mingi, vyuma vimekaza na nini, lakini siku hizi husikii misemo ile. Kwa hiyo inahitaji maarifa sana jinsi ya kuendesha nchi, na Rais Samia uzoefu huo anao. Labda kuna kitu kimoja niongezee hapo ambacho watu wengi hawakielewi au wanakielewa lakini hawataki kukizungumza. Unapoangalia hizi nafasi tunazozizungumzia, rais, makamu wa rais na mawaziri, hizi nafasi zipo kikatiba. Yaani katiba yetu ambacho ndio chombo ambacho kinaifanya ili taifa liwe pamoja, imezizungumza hizi nafasi na nafasi zingine. Kwa hiyo atakuwepo rais. Yeye haisemi nani atakuwa rais, ila atakuwepo rais wa nchi ambaye ndio atakuwa kiongozi mkuu wa hiyo nchi Tanzania. Sasa sisi tuna Rais Samia. Sasa ukiangalia profile ya Rais Samia na wanasiasa wengine, unamwona yuko mbali sana. Yaani yuko mbali sana kiuzoefu, yuko mbali sana.
Wewe unafikiri ni kwa sababu gani unatamani Watanzania Oktoba 29 wamchague Daktari Samia Suluhu Hassan?
Kwanza mimi binafsi nitapiga kura, nitatiki Oktoba, na familia yangu tutatiki, na wote marafiki zangu, watu wanaonihusu, nawaomba na nawaomba Watanzania wenzangu tukamchague Rais Samia kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Unajua, nafasi ya urais ni nafasi ambayo unahitaji mtu ambaye yuko proven. Samia, she's proven. Amekuwa rais miaka 4. Amepokea nchi katika mazingira ambayo ni kama familia imefiwa na baba. Wewe baba amefariki, anamwacha mama pale na watoto, alafu bahati mbaya labda baba alikuwa na mambo mengi, ana mkopo benki, ana hiki ana kile. Yule mama anawezaje kustabilize familia ile, alipe madeni yale na maisha yaendelee, alipe ada za watoto shule na maisha yaendelee? Sio kitu chepesi kama watu wanavyoweza kufikiri. Kwa hiyo tumeshuhudia nchi nyingi ambazo ikitokea matatizo kama yaliyotokea kwetu, nchi zile zinakosa stability kabisa ya kisiasa. Sasa kitu cha kwanza ambacho Rais Samia ameachieve, na kwa kweli kwenye hili nampongeza na nawapongeza wote waliohusika kwenye kumshauri na kuisimamia nchi, ni political stability. Kwa mara ya kwanza utulivu wa kisiasa.
Utulivu wa kisiasa,
Kwa mara ya kwanza nchi yetu ilifiwa na rais aliye madarakani. Hakuna ambaye alikuwa na uzoefu wa tukio hilo kwa sababu halijawahi kutokea. Sasa lilihitaji maturity, lilihitaji utulivu wa kuisimamia nchi kwenye kipindi cha mpito na maisha mengine yaendelee. Na kweli Rais Samia amesimamia hilo. Kwa hiyo lazima tumpe sifa yake. Na unapokuwa na political stability, ndio mambo mengine ya uchumi, yaani ndio unaweza ukafikiria uchumi, ukafikiria afya, ukafikiria elimu, ukafikiria maendeleo ya miundombinu, kwa sababu hivyo vyote huwezi kuvifikiria kama hauna utulivu wa kisiasa. Sasa umezungumza swala la wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania. Mwekezaji ili aje Tanzania, lazima kuna vitu kama vitano uvifanye vizuri na kwa ufasaha. Cha kwanza ndio hicho nimezungumza, political stability. Nchi lazima iwe na utulivu wa kisiasa, sio kila siku maandamano, sio kila siku sijui nini imetokea nini.
migogoro,
Hamna mwekezaji atakuja. Namba mbili, inapaswa kuwe na, si utasemaje, yani security, yani kwa maana ya ulinzi na usalama wa nchi, kwa sababu ulinzi na usalama ni kitu tofauti na utulivu wa kisiasa ni vitu tofauti.
Hiyo nchi iko salama? Kuna nchi siwezi kuzitaja hapa kwa sababu maalum. Hata wewe ukiambiwa leo nenda kawekeze nchi fulani kuna fursa, unajiuliza kwanza, okay, nikienda kuwekeza pale siku nataka kutoka natokaje? Nitapitia wapi? Ziko hizo nchi. Kuna nchi ikifika saa 12 jioni wanajifungia ndani, watu hawatembei nje. Kwa hiyo hali ya ulinzi na usalama iliyoko Tanzania inakuwa ni kivutio cha wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania, kwa sababu yako mashirika duniani yanapima zile crime rates. Je, Tanzania kwenye crime rates tuko ranked wangapi? Yani sisi tuko salama sana, sio nchi ambayo inaripotiwa kuwa na matukio mengi ya uhalifu au ya uvunjifu wa amani na kutishia usalama wa raia wa ndani na raia wa kigeni. Kitu cha tatu, ili mwekezaji afike Tanzania na apende kuwekeza hapa, lazima kuwe na kitu tunaita security of tenure. Security of tenure, mwekezaji yoyote anapokuja wanafunga mikataba ya uwekezaji na taasisi mbalimbali za serikali, na hii mikataba ina umri. Kwa mfano kwenye madini wanafunga labda miaka 20, miaka 30. Sasa security of tenure ni kwa kiwango gani hiyo serikali au hiyo nchi inaheshimu ile mikataba, ambayo ile mikataba inafungwa ndani ya nchi, lakini kunakuwa na muunganiko na sheria za kimataifa za kibiashara. Kwa hiyo mkileta matatizo hapa mnashtakiwa kule na mnaweza mkafungiwa mkawa blacklisted, kwamba ile sio sehemu salama kwa ajili ya uwekezaji. Sasa security of tenure ni kwamba hata kama kutakuwa na mabadiliko ya uongozi, lakini wale viongozi watakaoingia madarakani wataheshimu mikataba iliyokuwepo. Hata kama wataamua kufanya mabadiliko machache, lakini watayafanya pakiwa na consent ya pande zote mbili, sio kutumia ubabe tu kwamba vunja huu mkataba, vunja ule mkataba, vunja ule. Ukifanya hivyo unaharibu mazingira ya uaminifu, kwa sababu kwenye uwekezaji kuna swala la uaminifu, kwa sababu mtu analeta pesa, wengine wanakopa kwenye mabenki ya kimataifa. Sasa analeta pesa pale, afu baada ya mwaka mmoja anaingia tu mtu ambaye haelewi hata athari za hiyo, anasema vunja mkataba, vunja ule, vunja ule. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinaleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo wawekezaji wanataka wawe na uhakika wa mikataba yao kuheshimiwa. Lakini kitu kingine cha muhimu sana ni tunaita kuwe na stability kwenye tax regime. Mifumo yetu ya kikodi ina utulivu. Maana unapotengeneza mradi mkubwa, nazungumzia miradi mikubwa anzia labda $100 million, bilioni 300, unafanya kuna kitu tunaita financial modeling, una project mbele kwamba kwa uwekezaji huu faida yangu mimi nitaanza kuipata baada ya miaka 7 au baada ya miaka 10, deni nitalilipa baada ya miaka 15, na mimi nitaanza kupata faida baada ya hiyo miaka 15. Kwa hiyo kama hali hii itaendelea kuwa hivi ilivyo, hata kama kutakuwa na mabadiliko kidogo ambayo yani not significant change kwenye kodi ambayo inaweza ikaleta athari kubwa kwenye mfumo mzima wa uwekezaji ule, unakuwa umeuandaa huo mpango wa kudhibiti hayo mabadiliko. Kwa hiyo nchi yetu bahati nzuri, na Rais Samia ameliona hilo, ndio maana aliunda hapa karibuni, nimesikia aliunda tume ya kupitia upya sheria za kodi na kujaribu kuangalia namna gani zile kodi ambazo ni, yani kama unaweza ukaziita kodi za kero au kodi ambazo hazi make sense zinaondolewa ama zingine zinapunguzwa ili kuleta unafuu kwa wawekezaji na wafanyabiashara hata wa local wanaofanya trading Wafanye biashara vizuri.
Tupo kwenye kipindi cha Lala Salama cha kampeni. Oktoba 29 ipo jirani kabisa Masele. Huko mitandaoni kumechangamka sana. Kuna baadhi ya mambo mengine yanaendelea mitandaoni, watu wanahamasishana vurugu. Mwanzo umesema kwamba Oktoba unatiki, lakini kuna wengine wanasema Oktoba wanatoka. Sasa maswala madhara ya vurugu na ukosefu wa amani, wewe mwanasiasa kijana, nini wito wako kwa Watanzania kuelekea Oktoba 29?
La kwanza, kama nilivyosema, mi binafsi nitakwenda kupiga kura na nimezieleza sababu kwa nini nakwenda kumchagua Rais Samia. Anakwenda kumchagua Rais Samia kwa kazi alizozifanya ambazo nimezieleza na naamini zimegusa maisha ya watu wengi. Leo Tanzania kwa mfano, vijana wengi wamejiajiri kwenye bodaboda. Hawa bodaboda walikuwa sio, haikuwa sekta rasmi. Rais ameirasimisha, ni sekta rasmi. Kwa hiyo kama wana changamoto zingine zozote zile, manake sasa wana uwezo wa kukaa na kuziwasilisha kwenye serikali na zikashughulikiwa, zikatatuliwa, wakapata unafuu zaidi. Na kusema kweli, sekta hiyo imeajiri vijana wengi sana. Lakini kuna sekta hizi ndogo ndogo, mamalishe mfano. Kuna wakati fulani niliwahi kumsikia kiongozi mmoja alisema yeye alisomeshwa na pesa ya gongo. Mamake alikuwa anapika gongo ndio ikamsomesha. Baadaye amekuwa msomi, amepata nafasi kubwa kwenye serikali, anafanya kazi ya nchi. Sasa ukimwambia yule bwana gongo ni mbaya, hawezi kukuelewa. Kuna watu wanaweza kawaona mamalishe kama ni sekta ya kawaida sana, ndogo, dhaifu, au kina mama wanapika pika, lakini imetoa ajira ngapi kwa kina mama?
Ndogo zaidi.
Siku hizi wako na babalishe, na hawa kina mama ndio wanaoendesha familia kule majumbani, wengine ni wajane, ndio wanaendesha familia. Sasa Rais Samia akaamua kwa makusudi kuja na sera ya nishati safi ya kupikia, kwa sababu changamoto kubwa ya hawa mama ni namna ya kupika. Unapika kwa kutumia kuni, unapika kwa kutumia mkaa, ambazo zote zina athari za kimazingira na wao wenyewe zinawaathiri afya zao. Mimi ni Msukuma. Kule Usukumani ni miaka hivi karibuni tu ndio vifo vya wamama vimepungua, lakini miaka ya nyuma wabibi walikuwa wanauawa kwamba ni wachawi kwa sababu macho yao mekundu, lakini kumbe bibi anapuliza moto. Sasa wamepewa gesi almost nchi nzima, wamewezeshwa mitaji hiyo ya kuweza kumiliki majiko ya nishati safi. Lakini sasa ukija kwenye hayo umesema watu wanahamasisha si maandamano au vurugu au na nini, mimi nataka niwaambie vijana wa Tanzania, vijana wenzangu, hakuna nchi nyingine utakimbilia, lakini kama unataka kuwa mkimbizi jaribu.
Mtazamaji wa Channel 10, Waswahili wanasema hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho, na hadi hapa tunafikia tamati ya kipindi chetu maalum. Kumbuka kwa siku ya leo tulikuwa tumemtembelea mwanasiasa kijana Steven Julius Masele ofisini kwake kwa ajili ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali, mawazo yake na maoni yake, na hasa ukizingatia kwamba tupo kwenye kipindi cha Lala Salama cha kuelekea Oktoba 29 kwa ajili ya uchaguzi mkuu, na amezungumza mambo mengi hapa, na kubwa zaidi tumekwenda kumwangalia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kwa sasa ni mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi katika mawanda ya kimataifa. Kumbuka Masele amehudumu katika siasa za kimataifa, alikuwa rais wa Bunge la Afrika PAP, na amesema kwa ushuhuda wake mwenyewe Dr. Samia akiwa makamu wa rais amesafiri na wamekutana sana kule. Kubwa ameweka msimamo wake hapa, yeye anakwenda kwa utiki Oktoba 29, anakwenda kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye na familia yake na jamaa zake wote. Lakini kubwa akawaomba na kuwasihi Watanzania wakapige kura Oktoba 29 kwa amani kabisa na bila kufanya vurugu za aina zozote, kwa sababu hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Tanzania lazima tuilinde kwa wivu mkubwa kabisa. Mimi ni Hamisi Mkotya, hadi wakati mwingine, asante na kwaheri kwa sasa.